Na watunzieni mali zao mpaka watakapofikia umri wa kuoa. Hii inaonyesha kwamba yapo masafa baina ya ulezi wa utotoni hadi ule umri wa kwamba sasa yuko tayari kuoa ama kuolewa, na hilo limeunganishwa na balehe, limeunganishwa na ukomavu, limeunganishwa na kuwa tayari na kuwa na uwezo wa kutekeleza majukumu ya ndoa. Wanasheria wa Kiislamu walitengeneza maoni ya kina ya kisheria juu ya ndoa, wakichukua kutoka katika Qur'an, hadithi na desturi za jamii ya Waislamu wa awali. Shule za Kiislamu kwa maana ya madhehebu ziliibuka, kila mmoja ikiwa na tafsiri na mwongozo wake. Shule ya Hanafi kwa mfano, mojawapo ya shule kuu za kifikra za Kisunni, kwa jumla ilishikilia kwamba ndoa inaweza kufungwa umri mdogo, lakini utimilifu utapaswa kutokea mara tu pande zote mbili zitakapokuwa zimefikia balehe au kuonekana zimekomaa vya kutosha. Kwa hivyo utaona kwamba sehemu nyingi unaweza kuona kwamba desturi zile ni desturi walizokuwa nazo katika jamii zao. Kwa hivyo kuna desturi za jamii zao, na dini ilipokuja, dini sasa kwa maana ya Uislamu hapo ikawa imeangalia kuwa si swala la namba ya umri, bali ukomavu, kuwa tayari, na moja katika alama ni kubalehe. Kwa hivyo kubalehe, ukomavu na kuwa tayari kimwili na kihisia, ni lazima awe tayari. Kwa hivyo Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kupitia Baraza la Ulama lilipopelekewa suala hili lilitoa tamko, na tamko lile linasema: Baraza la Ulama baada ya kuangalia hali ilivyo ulimwenguni na hususan katika nchi zenye Waislamu wengi, nao wakatoa tamko lililosema wajumbe wa Baraza la Ulama kwa kauli moja wamekubaliana yafuatayo: Uislamu unatambua kwamba ndoa ni nguzo muhimu katika ustawi wa mwanadamu hapa ulimwenguni. Lakini pia Uislamu unatambua na kuikubali ndoa ambayo imepatikana kwa maridhiano kati ya wanandoa na kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu. Zingatia suala zima la maridhiano. Uislamu haukuweka umri maalum kwa mtoto mwanamke kuolewa, lakini Uislamu umezingatia kuwa mtoto wa kike ili aweze kuolewa ni lazima awe tayari kiakili na kimwili kwa ajili ya ndoa. Zingatia kuwa tayari kiakili na kimwili. Wazazi wa mtoto mwanamke wamepewa mamlaka ya kumuoza binti yao maadamu wazazi hao wanatimiza vigezo vya kumiliki mamlaka hiyo, na maadamu kwa kufanya hivyo ni kwa maslahi ya binti wala si vinginevyo. Mmoja alikuwa anasema, nani atakuwa na huruma juu ya binti kuliko baba yake aliyemlea na kumhudumia? Nani atakuwa na huruma kwa maslahi ya binti kuliko baba yake aliyemlea na kumhudumia? Sasa kuwa chumvi nini, dunia imebadilika na mabadiliko yameleta hatari. Ndio yule aliyesema chumvi inatumika kuokoa vingine. Samaki anawekwa chumvi ili asioze na kadhalika. Sasa inapoharibika chumvi yenyewe hali inakuwaje? Hilo ni tatizo. Kwa hivyo inawezekana ni uharibifu wa chumvi ndio ambao unatusumbua hivi sasa, pale ambapo hata mzazi haaminiki kuchunga maslahi ya mwanawe. Kumuozesha mtoto mwanamke bila idhini yake ni kinyume na mafundisho ya Uislamu. Kumuozesha mtoto wa kike bila idhini yake ni kinyume na mafundisho ya Uislamu. Kutafuta elimu ni wajibu kwa kila Muislamu, au mwanamke au mwanamume. Na kwa hivyo mtoto wa kike Anapotaka kuendelea na suala la kutafuta elimu, ni wajibu wa wazazi kumsaidia mtoto wao wa kike kutimiza ndoto yake bila ya kumzuia. Mtoto mwanamke ana haki sawa katika kulinda maslahi yake ya utoto kama alivyo mtoto mwanamume. Ndoa ni ibada na ni mkataba mzito ambao unataka kila anayeingia kwenye mkataba huo awe na uelewa juu ya mkataba anaouingia. Hivyo basi, utayari wa akili kwa kila mwanandoa ni muhimu sana katika kutekeleza wajibu wake. Kwa kuzingatia uzito wa mkataba wa ndoa, ndio maana Uislamu unataka wanaoingia katika ndoa kuoana kwa ruhusa ya kisheria, ili kila mmoja amjue anaingia naye kwenye mkataba mzito, ili awe na nafasi ya kuamua kuingia katika mkataba huo mzito au vinginevyo. Baraza la Ulama linawataka Waislamu kuzingatia uzito wa suala la elimu kama alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila ya kubagua kati ya watoto wanawake na watoto wanaume. Baraza la Ulama linawataka wazazi walezi kusimamia vyema suala la malezi ya watoto katika maadili na kuhakikisha kwamba mazingira ya kutafuta elimu yanalenga pia katika kuwalinda na uchafu wa zinaa na machafu mengine ambayo yamekatazwa katika sheria. Baraza la Ulama halioni sababu ya kumzuia kijana mwanaume na kijana wa kike kuingia katika maisha ya ndoa pale hekima na busara vinavyoashiria hivyo, hasa kama kutoifungisha hiyo ndoa kutasababisha mmomonyoko wa maadili na kumuasi Mwenyezi Mungu. Zingatia hekima na busara, zingatia kuzuia mmomonyoko wa maadili. Nini suluhisho? Kwa kuhitimisha hapa, tunakabiliwa na wajibu wa kutafuta suluhisho kwa changamoto ya ulinzi wa mtoto mwanamke inayotukabili. Sote tunakubaliana juu ya umuhimu wa kumlinda mtoto mwanamke ili aweze kufikia malengo yake, likiwemo lengo la kupata elimu kwa kadiri ya uwezo wake. Na pia tunauona ukweli kuwa maandiko ya kidini yatabaki kama yalivyo na historia itabaki kama ilivyo. Hakuna namna ya kufuta maandiko wala kubadilisha historia. Hivyo suluhisho muafaka ni kutumia dhana ya utumizi wa njia anuwai kufikia lengo mahsusi. Dhana ya utumizi wa njia anuwai kufikia lengo mahsusi. Yaani, badala ya kulumbana na wanadini mintaarafu ya maandiko na historia, ni vyema tutumie njia mbalimbali kufikia lengo la kumlinda mtoto mwanamke na kumsaidia kutimiza ndoto na malengo yake. Kwa mfano, sera ya elimu ya mwaka 2014 iweke kiwango cha elimu ya lazima, basic education, kuwa kidato cha 6 na kuweka marufuku ya kuoa au kuolewa kwa mwanafunzi wa elimu ya lazima. Sheria ya elimu namba 25 ya mwaka 1978 iweke marufuku ya kuoa au kuolewa kwa mwanafunzi wa elimu ya lazima. Sheria ya ndoa namba 5 ya mwaka 1971 iweke marufuku ya ndoa kwa wanafunzi wa elimu ya lazima. Sheria ya kujamiiana iweke marufuku ya kujamiiana na mwanafunzi wa elimu ya lazima. Kwa njia hii tunaweza kufikia lengo zuri la kumlinda mtoto, hususan mtoto mwanamke, na kumsaidia kufikia ndoto malengo yake bila ya kutuhumiana na kudhaniana vibaya baina ya wanadini. Tutumie njia nzuri katika kufikia malengo mazuri. Kwa kumalizia, leo tunatarajia kuangalia pia wenzetu duniani wamelikabili vipi jambo hili. Tarehe 1 Novemba 2018, Baraza la Kimataifa la Wanazuoni wa Sheria ya Kiislamu la Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu, kwa maana Organization of Islamic Conference, Organization of Islamic Cooperation, Walifanya kikao chao cha 23 kule mji wa Madina Munawwara nchini Saudia na kuangazia juu ya ndoto za utotoni kati ya haki ya mlezi, ustawi wa msichana na kiwango cha mamlaka ya serikali katika kuweka kinga au kizuizi kutokana na mtazamo wa sheria. Baraza hilo baada ya kuchunguza karatasi za utafiti zilizowasilishwa kwenye baraza zinazohusu ndoa za wasichana wachanga au ndoa za utotoni, kati ya haki ya mzazi au mlezi, maslahi ya wasichana na kiwango cha mamlaka ya serikali katika kuzuia kwa mtazamo wa sheria. Baada ya kusikiliza majadiliano ya kina juu ya mada hiyo, baraza hilo lilitoa maazimio yafuatayo. Mosi, msichana mdogo ni mtu ambaye hajafikisha umri wa kubalehe, na umri unaorejelewa katika kuolewa ni balehe inayoanishwa na umri wa miaka 15 hadi 16, kwa sababu inaamuliwa kama ilivyothibitishwa na maandiko. Sheria ya Kiislamu haikuweka umri maalum wa kufunga ndoa. Umri wa kufunga ndoa ni jambo linaloamuliwa kulingana na mazingira ya wakati na mahali na kwa uwezo wa pande zote mbili katika mkataba wa ndoa na kuanzisha familia. Kwa kuzingatia huruma ya baba kwa bintie na wajibu anaowiwa nao wa kutuza na ustawi wake, ana haki ya kumwozesha binti yake baada ya kupata idhini ya hakimu, iwapo ikithibitika kwamba kuolewa kunasababisha madhara au uharibifu, baba haruhusiwi kumuoza binti yake. Ikiwa mlezi wa kisheria si baba, haruhusiwi pia kumwozesha msichana mdogo hadi afikie umri wa kubalehe. Kuamua umri wa ndoa ya msichana mdogo ambayo inahitaji idhini ya hakimu, uamuzi umeachiwa serikali katika kila nchi, ikiwa ni msimamizi wa mambo ambayo inapaswa kuamua kwa kuzingatia mazingira ya wakati, mahali na umri katika kutambua ustawi wa pande zote. Ustawi wa msichana unapaswa kupewa kipaumbele kwa heshima yake. Ulezi wa baba na aina zingine za ulezi kwa msichana mdogo zimefungamanishwa na utambuzi wa ustawi wake. Kupata kibali kwa maana ya ridhaa ya msichana kwa ndoa ni wajibu. Hairuhusiwi kumwozesha bila ya ridhaa yake, na tutosheke na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, bikira aombwe ruhusa kuhusu ndoa yake, na ruhusa yake hata ikiwa ni kwa kunyamaza. Na mwanamke aliyepata kuolewa hapo awali.